Tumeelewana vizuri, tumeenda pale tumechukua vitu, yule jamaa tumemtegeshea alikuwa hayupo, ndio tukachukua hiyo vitu. Kwa maana yule Saidi Mtopali mpaka tumeenda kuchukua vitu sijawahi kuonana naye. Na sitaki nione naye kwa sababu tumechukua vitu vyake, tumeona naye sasa hivi nini? Hana maana kwangu. Hana maana. Na sisi hamtaki hata kidogo. Na sasa nasikia sijui ana RB, sijui ana nini. Hizi sheria sisi tunazijua, macha achukue RB. Lakini tuna ana RB yake, sisi tunamweka ndani yeye.
Lakini yule alikuwa ni mume wake halali na ndoa ilifungwa. Kwa hiyo kwenye dini ambayo walifunga ndoa yao ni lazima kuwe na kugawana zile mali ambazo walikuwa wamechuma wote. Hiyo pia hamjaifikiria kwa upande mwingine kwamba labda mumpe hata godoro lile ambalo limebaki na vitu vingine aweze kuishi ama vipi?
Hilo ni sawa, lakini dadangu ana hasira. Unajua saa nyingine mtu hasira unavuka kwenye upande wa dini, ana hasira, ndio maana tukachukua vitu vyote, na mwenyewe anasema kwamba hawezi kunitumia mwili wangu hivi alafu baadaye nikaa naondoka kizembe. Kwa hiyo tumemsafisha kila kitu, yani tumemwacha godoro na nguo na begi lake, anatembea tembea mitaani huko na begi lake na mikaratasi yake, anaimba imba ovyo hivyo yani.
Kipindi ambacho Amber Rutty yuko na mahusiano na yule jamaa, kulikuwa na story kwamba jamaa ndo anamfanyia kila kitu Amber Rutty. Sasa hivi tunaambiwa kwamba vile vifaa vyote ambavyo walichuma umechukua nyie, sio? Na yeye hajaleta labda ugomvi wowote na nini.
Yani kama nilivyokuambia, yule tumemtegeshea kwamba hayupo, tumetoa vitu vyote, na mimi na Amber, kwa sababu Amber ndo alitaka alete ugomvi mkubwa, mimi ndo nikampanga, bwana sikiliza dadangu, haya mambo ya mahusiano mimi najua. Mnaweza mkakutana ndo mtendana maugomvi, mtakuja kurudiana. Wacha tumtegeshee jamaa, ikiwa hayupo ni stue, ndo jamaa hayupo kanipigia simu. Yani nakwambia mpaka kapeti tumechukua, hatujaacha kapeti, hatujaacha yale makalenda ya ukutani, tumebeba yote. Yani pale tumebakisha godoro tu, na godoro yenyewe nimempa mimi kauli, bana sister, mwachie ile godoro alalie. Hivyo na godoro yenyewe sister alitaka lichukue, afikie hata kule stand kule wapi kule aage wale omba omba, lakini mimi nikamwambia mwache tu alalie hilo. Atafuta hata vihela hela hapa kuna godoro jingine ataumia mbavu.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee ndoa ya Amber Rutty, sio?
Ndoa lazima itawepo kwa sababu yule ni mwanamke ana hisia tofauti, na hisia kwa mwanamke ni lazima. Kwa maana hiyo na yule hataweza kukaa peke yake. Mungu kaumba mwanaume awe na mwanamke na mwanamke awe na mwanaume. Kwa maana hiyo mimi namsikiliza yeye siku na siku, akaniambia bana baza, huyu ndo jamaa nimempata sasa hivi, kwa maana hiyo vigezo vyote anavyo, basi tutafanya bonge la harusi. Yaani hata hakuna msanii yote ambaye atakayeweza yani mahesabu yake kupiga likawa kama harusi la dada yangu Amber. Tutafanya harusi, watu wote wanyoshe mikono waseme ah, hapo kweli Amber kaamua.
Juzi niliona video ya Amber Rutty akisema kwamba kuna mchekeshaji mmoja hivi anaitwa Clam, alisema kwamba amemDM, anamforce sana aingie kwenye mahusiano naye kwa sababu ameweza kutangaza kwamba sasa hivi Amber Rutty anataka kuoa. Kwa hiyo mchekeshaji yule akajitokeza kumtongoza na nini, kutia mistari, lakini Amber Rutty akamweka wazi. Je, tutaka tufahamu kwamba wewe ulihusika kwenye hilo kwamba kumweka wazi yule mchekeshaji ambaye aliweza kumtongoza Amber Rutty ama vipi?
Hilo swala mimi nalijua, na yule jamaa, huyu jamaa naye pia mwenyewe naongea naye huyu jamaa, na mimi namwambiaga kwamba kwanza sisi tunataka vigezo, umeona, tunataka vigezo vote. Akaniambia sisi vigezo tunavyo, na in short kwamba na hata hiyo 500,000 anasema dada yako, sisi mimi naweza nikatoa hata 700,000 kwa siku, umeona. Lakini vile vile nimekaa na sister nikamwambia sikiliza, yani wewe mwanaume sometimes sasa kwambia bana naweza nikatoa hata 800,000 kwa siku, pengine na viakiba vyake kapata ulisi huko kaviweka ndani, anakutumia siku ya kwanza, siku ya pili, wiki inayofuata ya akiba imemaliza, mnaanza tena maugomvi mengine. Nikamwambia kwanza, hebu msikilizie, hebu mwambie hata siku, yani hata fanya hata mwezi mmoja mchunguze, umeona. Kila wiki mwambie bana, na shida ya milioni 2, na shida ya milioni 2. Kwa hiyo hela akitoa tutaangalia atamaliza au amalizi. Kama hajamaliza mpaka mwezi unamaliza, nitamwambia huyu anakufaa. Hiyo habari mimi ninayo, na hata jamaa nani mwenyewe nani mnatana Gram naongea naye. Naongea naye.
Bado ana nia kwamba kweli amuoe kabisa.
In short kwenye mahusiano bado dadangu kama nilivyokuambia nimempanga, namwambia bana wewe kwanza msikilizie kwanza, mwambie hata kila wiki akupe milioni 2. Sio hivi mna vile vya akiba na anakupa kidogo kidogo, vikiisha mnaanza kugombana. Mkaza msikilizie.
Hivyo.
Kwa hiyo kwa watu ambao wameweza kuisikia ofa ambayo Amber Rutty ameweza kuitoa kwamba mtu ajitokeze, mtu ambaye atakuwa tayari kuolewa na Amber Rutty. Sasa hivi akiwa anaitazama interview hapo, unamwambia nini?
In short watu wapambanie ofa hiyo, kwa maana dada yangu alichokisema kipo sahihi, kwa maana watu wapambanie ofa hiyo, kwa maana kwamba yani in short kwamba watu waonyeshe uwezo wao, mali zao, wamchukue mke mzuri, mke ana jina, mke anajielewa, mke mcha Mungu, wowo ndo kama lile kama lote yani. Hivyo ndio maana mtu pale pale walikuwa mapenzi moto moto kwa sababu ya wowo.
Na watu wengi wanasema kwamba bwana wanaojitokeza wanataka michezo ile ambayo ilikuwa zimevuja vuja video zile na nini. Kwa upande wako unahisi ni kweli au wanataka hivyo ama vipi?
Hamna, yani kwamba hapo tuzungumzie swala kwamba mwanamke na wowo, yani wowo la dada yangu na la wasanii wengine uweze ukafananisha. Ile chuma hatari ile. Mimi nawaambia wafanye wajionyeshe mali zao, sister vigezo havikubali, basi wachukue mke mzuri yule wafanye mambo yao, umeona hivyo yani.
Kwa sasa hivi nataka uniambie kwamba yule mume wake sasa hivi analilia tena lile dude achukue tena.
We yule analilia na pale atakonda yule kwa sababu anamwazia, analia. Nimekutana sister jana usiku hivi nilikuwa naongea naye kwenye simu, akaniambia analia, analia, ananipigia simu na simu zangu nazikata, anapiga kwa namba nyingine, ananiambia mimi sikuishi tena, mimi nitakuwa siwezi kwa sababu nakuota muda wote, umeona? Nakumbuka mambo yako yale unaonipa mambo mazuri vitu kitandani. Sister akanichana yote, akaniambia sikiliza wewe huyu usimpe chance ya kuongea, utakuja kumuonea huruma, achana naye, mwache apate tabu huko, mwache apate tabu. Kama yeye kaamua kuongea na yule demu wake mwingine, mwache aongee naye. Lakini hivyo yani, wewe fanya mambo yako, tafuta mume mwenye hela, hivyo yani tufanye mambo yetu.
Cha mwisho cha kumalizia labda kwa upande wa dada yako Amber Rutty, lakini pia shemeji yako ambaye alikuwa shemeji yako zamani, David.
Yani kwamba
Yaani una nini cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama, lakini pia utuambie kitu gani ambacho Amber Rutty ana special kabisa kwamba watu wengine hawana kabisa?
Amber kama Amber, yani kwamba yule bana namsifia kwa kitu kimoja kwamba ni mke mmoja yani anajielewa, kwa umeona anajielewa. Kwa hiyo watu watakaoona interview hata hii, kwa maana ninachokiongea hapa, watu wafanye juu chini, sawa? Waonyeshe uwezo wao. Kama uwezekano wa kuwa na dada yangu mmoja atakapata bahati, basi ataishi naye vizuri, kwa sababu dada yangu ni mtu mmoja anapenda mwanaume ambaye anayempenda na anamjali na anamtizamia mahitaji yote. Umeona, anamtizamia mahitaji yote. Kwa maana mimi ndo kama hivyo yani, sina cha kuongea chingine zaidi ya hapo.
Lakini kitu cha kumalizia, Amber Rutty sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii anaonekana kama chizi, yani mtu ambaye hajielewi. Kwa upande wako ukiwa kama kaka, hizi comment ukiwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawe chizi, wewe una lolote, unajisikiaje?
Mimi kwamba mtu anayemwambia hivyo ni sasa ni yeye mwenyewe ni chizi, anayekomenti ni chizi, kwa sababu dadangu yeye anaonesha uzuri wake na muonekano wake, umeona. Kuna mtu ana comment pale, we chizi au wewe hujielewi. Ajielewi ni yeye, umeona, ajielewi ni yeye, yeye na maana anapoposti uzuri wake, umeona. Kwa hiyo jamaa ana comment ndo chizi. Alafu hakuna kitu kibaya kwamba unamcomment mtu alafu yeye akujibu, kwa maana wewe ndo unakuwa ni chizi, comment yako imekaa tu bure bure.
Basi haina noma. Jambo moja la kumalizia nini? Kama kuna nini ambacho unataka kuongea na mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Amber Rutty, ambao wameweza kupata ofa hii ambayo sasa hivi Amber Rutty ameweza kuwapa.
Jambo moja naweza kwanza nikaongea la mwisho mwisho kwamba nimpe ujumbe wangu huyu mume alioachana naye. Kama nakumbuka nilishia kumuita kibata, yani kile kibata, kwa maana yeye anaongea kwa watu si ana Arabi. Kwa maana hiyo Arabi yake mwacha tutafute, lakini sisi tutakuja kumfunga na Arabi yake. Asisubutu sisi kututafuta. Hatutamfunga yeye na Arabi yake. Sima mwachia godoro. Kwa hiyo kule tutapata kumpeleka mara hii huko. Huko ndo kule kubaya sana. Godoro atalikosa lile lilomwachia lile. Alafu kitu kingine cha kuambia watu kwamba, kitu kimoja cha kuambia watu kwamba sasa hivi Amber kama Amber ameachana mumewe. Kwa maana hiyo wamshauri vitu vizuri, Na comment zisiwe mbaya za, yani kwa maana akiposti kitu yani zisiwe mbaya, yani wao wawe na comment vizuri, wao na mshauri, umeona. Hata kama kuna mume mzuri, umeona, yani sehemu nyingine basi mtu atume comment nzuri, kwa maana hata wamshawishi dada yangu bwana, alafu amtafute bwana, wakae wamalizane, aonyeshwe mume mwingine aolewe hivyo.